Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Na hii sio Kaisaka peke yake, ni maelekezo ya nchi nzima. Hapa nazungumza kama naibu waziri, ni maelekezo ya nchi nzima. Mtu yoyote wa chama chochote atakayekutwa na chana bango la mtu, bango halipigi kura, bango haliongei, wala hii sura za hapa hazitembei. Wewe acha mtu ajitangaze kadri anavyoweza, isipokuwa unapoweka mabango kwenye nyumba za watu huwezi kuwalazimisha mpaka uombe. Chadema wanafosi kuweka mabango kwenye majengo ya watu, kwenye maduka ya watu, na wanachana mabango ya watu wa CCM. Kwa hiyo nawaagiza wenye vito vijiji, wenye vito vitongoji, mtu akikutwa amechana bango, kamata, fungia ndani, peleka polisi, fungua mashtaka, kifungo cha chini ni miezi 6 na faini juu. Kisheria kabisa. Hatuwezi kufanya vurugu eti kwa sababu kuna uchaguzi. Uchaguzi upo, lakini serikali ipo madarakani. Kwa hiyo na wakuu wa wilaya wote watasimamia, mawaziri wote watasimamia nchi nzima. Sheria lazima ifuatwe. Kama mtu wewe hutaki kumchagua mtu, achana bango lake, usiingize kwenye mgogoro. Si inafika tarehe 28, si hautapiga kura, si utachagua unayemtaka, ugomvi wa nini? La mwisho, tunataka kampeni hizi zifanyike kwa amani, kwa kuheshimiana. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Uongo ndugu zangu? Maisha yanaendelea. Mtaitana hapa, mwenyekiti akiita watu kwenye maendeleo, anaita watu wa vyama vyote, na usipokuja utawajibishwa, si ndivyo hivyo? Sasa tusigombane kwa sababu ya uchaguzi. Wewe wasikiliza sera za watu, na hata ukienda kwenye mkutano wa chama cha siasa usiende na sera ya chama chako. Kama Chadema amekuja hapa, unaweza ukaamua ukaenda au usiende. Ukienda unasikiliza kimya, unaondoka, akili kichwani mwako. Tarehe 28 wewe piga kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 28 kwenye ubunge, chagua ubunge wa CCM. Kwa madiwani, chagua madiwani wa CCM. Alafu halmashauri zote ziwe CCM. Tupange mipango ya maendeleo. Hapo vipi?
Muchagule mbunge wa CCM, muchagule rais wa CCM ili sukuli nikoleki isukuli igurwe. Lakini pia kintu kindi amanje ngalingi hangiyo galingi sukuli hano. Amanje ngalingi sukuli hano. Hano nanya amanje galingi sukuli kana mwakukatumira amanje kano nanya etana mwalimu etana abana ba sukuli. CCM oye! Ninaomba kwamba leo tunaweka ahadi, si ndio? Mbalinga bale hadi wani Thomas kura tarehe 28. Mheshimiwa diwani, unaziona hizo kura. Mbalinga bale ha Mheshimiwa Waitara kura tarehe 28. Mbalinga bale ha Tinga Tinga Joseph Magufuli kura tarehe 28. CCM oye!
Nimekuja kwa unyenyekevu, kwa utukufu kwenu kwamba muweze kubadilika. Magufuli anapenda Waitara. Waitara ni mchapakazi. Kwa kipindi kifupi sisi ametutengenezea vitu ambavyo nikianza kusema mtasema labda inakuwaje, lakini tulikuwa na watoto wa shule wakichanganyikana na wasichana, ametuhakikishia na kutupa fedha milioni 80 kwa ajili ya kutengeneza hosteli kwa ajili ya wasichana, na hilo tu linatosha. Kwa hivyo msije mkosee, tunapokuwa tuko katika mkoa huu wa Mara alikozaliwa Mwalimu Nyerere, Magufuli anaenzi mambo yote aliyoyafanya Mwalimu Nyerere. Anapofika mkoa wa Mara akakuta mkoa wa Mara una utapiamlo wa maendeleo, anasikitika sana. Na anasikitika kwa sababu wenyeji unakuta tumekaa kikoko, tumekaa kivyama vyama, tumekaa kwa kusema huyu ni Mukira, huyu ni Munyabasi, huyu ni Mtimbaru, huyu ni Mwirege. Tunashindwa kuchagua mtu anayeweza akatupeleka mbele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.